Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyhi almustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa wa ba'd. Ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ibadallah, mitume alayhimu salatu wassalam wamepiga mfano mzuri juu ya wema wao juu ya wazee wao. Ukisoma suratu Nuh utaiona dua yake juu ya nafsi yake na wazee wake wawili, kisha waumini waliobakia, aliposema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'mina walilmu'minina walmu'minat. Hii ni dua pia kuwakumbuka wazee wawili, Nuhu alayhi salatu wassalam min ulil azmi min ar-rusul. Ukija katika ulul azmi wengine, huyu Ibrahim jinsi gani alivyomjali mzee wake, na kama ni uokovu na usalama basi aliufikiria juu ya baba yake kwanza, na Allah akataka jambo hili wasikie walimwengu. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, watajie ya Muhammad ndani ya kitabu hichi, na wewe pia ukumbuke kwamba Ibrahimu alikuwaje. Innahu kana siddiqan nabiyya, hakika yeye kwa Mola wake aliitimiza haki, alimsadikisha, akamwamini, akamwabudu pekee, na alikuwa nabiyan. Na kwa wazee wake, idh qala li abihi, pale alipomwambia baba yake, ya abat, e baba yangu, tena sio ya abi, ya abati, kwa taa mwisho yenye kuonyesha babangu mpenzi. Lima ta'bud, kwa nini unaabudu ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a, yale mambo ambayo hayasikii wala hayaoni wala hayakusaidii chochote, kwa nini unajihangaisha? Akaendeleza kumwambia kwa upendo. Wakati mwingine baba anaweza akawa kapinda, ni muasi, mlevi, hasali, lakini huna haki ya kumkaripia. Lugha laini ya upendo, hata kama yumo ndani ya shirki. Ndivyo alivyotufundisha Ibrahim. Akaendeleza, babangu, mimi imenijia elimu ambayo wewe haijakujia, basi nifuate na kuongoza katika njia ya usawa. Babangu, simwabudu shaitan, hakika shaitan kawa muasi kwa Arrahman. Babangu, mimi nakuogopea isikuguse adhabu kutoka kwa Arrahman, fatakuna lishaitani waliya, ukaja ukawa mwenziwe shaitani katika adhabu. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Na hata Ismail alipoambiwa nakuota na kuchinja mimi, unasemaje mwanangu? Ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Leo ingekuwa mmoja wetu kaambiwa na baba yake, ingekuwaje? Si angeona baba huyu anataka kunitoa kikoi mimi, huyu baba huyu si ndiye ambaye mchawi huyu? Lakini yeye kwa utiifu wake na kwa kujua baba yake ni nabii, kwa heshima kubwa na kwa ajabu kabisa akasema, ya abati fa'al ma tu'mar, babangu fanya uliloamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta insha Allah miongoni mwa waliosubiri. Ni heshima kubwa kiasi gani, upendo mkubwa kiasi gani waliouonyesha. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Isa ibn Maryam mara tu alipokuwa akitaja haki ya Mola wake na kwamba yeye kaumbwa we abdun lillah wala sio Mungu, na hayo ndiyo maneno aliyotamkishwa utotoni wakati yeye ni mchanga, baada ya kusema mimi ni mja wa Allah na sio Mungu, manake anataka kusema wala si mtoto wa Mungu. Mapema katamkishwa haya ili wasije watu wakaja wakasema huyu ni Mungu, kwa sababu atakuja pewa miujiza ya kiajabu ambayo inaweza ikawafanya wengine wateleze. Basi tamko la mwanzo alilotamkishwa, mimi ni Abdullah. Na katika sifa zake akasema wabarran biwalidati, mimi ni mwema kwa mama yangu, wala yajalni jabbaran shaqiya, hakunifanya kuwa jabbar muasi mimi. Kwa hiyo walikuwa wema hawa, na huyo pia ni katika ulul azmi minar rusul. Hawa ndivyo walivyokuwa hivi, na wamepiga mfano mkubwa kwa umma. Bwana mmoja Abi Murra ambaye ni mtumwa wa Ummu Hani bintu Abi Talib anasema kwamba yeye alipanda mnyama akiwa pamoja na Abi Huraira. Walikuwa wanaelekea katika ardhi ya Abi Huraira, ardhi iliyoko katika eneo la Al-Aqiq. Abu Huraira alipoingia katika ardhi ile akanyanyua sauti yake akisema kumsalimia mama yake, alayki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya umma. Naye akasema wa alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaendelea Abu Huraira, rahimakillah kama rabbaitini saghira, Allah kurehemu mamangu kama ulivyonilea nilipokuwa mdogo. Naye akamjibu, ya bunai wa anta fajazaka Allahu khairan wa radiya anka kama barartani kabira, na wewe Allah akupe malipo mazuri na akuridhie kama ulivyonitendea wema ulipokuwa mkubwa. Hivyo ndivyo alivyokuwa akiishi.
Na kwa wema huu walifika mbali. Katika hadithi inayosimuliwa na Al-Hakim An-Naisaburi na akaisahihisha na akawafikiwa na Al-Imam Adh-Dhahabi, Mtume anasema kama ilivyosimuliwa na Mama Aisha, Mtume anasema niliingia janna nikasikia qiraa cha Qur'an, nikauliza huyu ni nani? Wakasema Harithatu ibn Nu'man. Mtume akasema kadhalikumul bir, kadhalikumul bir, kadhalikumul bir, hivyo ndio ulivyo wema juu ya wazee, hivyo ndivyo ulivyo wema juu ya wazee, hivyo ndivyo ulivyokuwa wema juu ya wazee. Wakana abarra nasi bi ummi, na huyu alikuwa mwema zaidi kwa mama yake kuzidi watu wengine. Kwa hilo akafika mbali na Mtume akasikia qiraa chake katika janna. Ibn Aun al-Muzani, mama yake alipomwita yeye aliitikia kwa sauti kubwa zaidi kuliko mama yake. Hakuona na jema la kulifanya kwa ajili ya kafara ya kosa lake hili zaidi ya kuacha huru watumwa wawili, kwa sababu tu siku hiyo sauti yake ilinyanyuka zaidi ya mama yake. Umma huu ni umma wenye huquq. Kuna haki za wazee baada ya haki ya Muumba, kuna haki ya jirani na ndoa na nyinginezo. Na hiyo ndiyo dini yetu, dinun mutakamil, dini iliyokamilia. Si tu sala lakini ndani ya biashara dhulma, si tu siamu ya Ramadhan lakini familia nyumbani zinadhulumika, bali ni dinun mutakamil. Na katika muamala ndio kuna asilimia 75 ya dini kuliko ibadat. Huko ndiko ambako dini inazingatiwa, na imani ya mja ikikamilia akhlaqi zitakamilia. Lakini imani ikiwa pungufu, atasali, atafunga na pengine tahajjudi anayo, lakini kuna hukuki za lazima muhimu zaidi za kusababisha yeye afanikiwe au akiziharibu aangamie. Lakini yeye kaona tahajjud na siamu ya Jumatatu na Alhamis ndio bora zaidi kuliko hizi alhuququl wajiba. Nasalullah salamata wal afia. Kwa maana hiyo vipimo, ndugu zangu wa Kiislamu, vya kupimia kila jambo kwa uzito wake, ndio dini yetu imekuja tufunza mambo hayo. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin, nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alula an tuwaffiqana libirri ummahatina wa abaina. Allahumma ighfir lana wa lahum, Allahumma ihdina wa iyyahum, Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma innana nas'aluka at-tauhid wal birr, Allahumma nas'aluka al-yaqina wath-thabata ala al-khair, Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah, wa la hawla wa la quwwata illa bika ya dhal jalali wal ikram. Rabbana innana nas'aluka an tahdiya an-nasa ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.